Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika Voice of Siga, ikiwa leo ni Alhamisi tarehe ikiwa ni tarehe 19 mwezi ni wa 6 mwaka ni wa 2025, na bila shaka niko na mgeni wetu siku ya leo ambapo tutakuwa tukijadiliana maneno mawili matatu kulingana na vipaji siku ya leo, na bila shaka singependa sana kuchukua muda mwingi, bali nimkaribishe atuambie yeye ni nani na pia atuelekeze yeye anatokea sehemu gani, alafu tupate kuendelea. Mgeni wangu, karibu siku ya leo.
Asante sana.
Sawa sawa, karibu.
Kwa majina ni Susan Musanga, mwanafunzi wa Sigalagala National Polytechnic, na somo ambalo nafanyia ni Diploma in Secretarial.
Yes. Yes. Wow. Wow. Thank you, Madam Susan. Madam Susan ni mwanafunzi katika shule yetu ya Sigalagala National Polytechnic. Na kabla tujaendelea sana ni kwamba kumbuka hii ikiwa ni Voice of Siga, tengo la jukwaa la vipaji, na bila shaka niko tu na maswali machache ambayo tutakuwa tukimuuliza mgeni wetu wa siku ya leo, ambapo atakuwa akitupasha na atakuwa akitueleza kwa upana na marefu. Madam Susan, nikiangazia utotoni mwako, ni ulikuwa wakati ulipokuwa na umri mdogo sana, ni kani ulipo bandika sana katika shairi lako la kwanza? Ni nini ulisia kwamba ulikuwa na umri gani ulipoandika shairi lako la kwanza?
Kuanza kugani mashairi, nilianza kugani nikiwa shule ya chekechea,
Yeah. Wow. Ukiwa mdogo, ukiwa na umri sehemu chekechea, ukiwa umri wa 6 ama 5 hivi,
nikiwa mdogo, miaka 7.
miaka 7. Kumbe ulikuwa mkubwa by the way.
Ya
Na bila shaka tangu kuwa katika utotoni mwako, ni kipi kilichokufanya kwamba wewe sasa ungependa like nianze kuipokaa sana katika kuandika ushairi bila kuhusika katika sehemu nyingine?
mara ya kwanza mimi kufanya shairi langu, nilifanya alafu mwalimu wangu akanitunuku.
Yes. Yeah. Alikutunuku.
Na zawadi aliyonitunuku hakika niliguswa sana, nikafurahia, na akaniambia nikizidi kufanya vile, basi siku moja nitaonekana kwenye televisheni.
Ehe. Yes. Na ni kweli siku moja utaonekana pale, ingawa pia leo utakuwa ukionekana katika Voice of Siga, ambapo watu wengi watakuwa wakikuona wajue kwamba kumbe tuko na mshairi katika chuo la Sigalagala la Sigalagala National Polytechnic.
Inshallah.
Na Madam Susan, pia ningependa tu nikuingililie kidogo, ni kwamba mbona uliamua wewe mwenyewe sasa kusamia katika uandishi na ni nani aliyekutia moyo sana kuandika mashairi? Kwa sababu hapo ndio ni kama kitengo ambacho wewe mwenyewe umeamua kuifuata sana katika maisha yako.
Ili mimi kuanza kuandika mashairi, ilifika wakati nikiwa darasa la 5.
Yeah. Ehe.
Walimu walikuwa wananihitaji mimi kufanya mashairi hadi wakati ule wa kura, na nikafika mahali nimeambiwa ya kwamba nafaa kumfanyia waziri wa kilimo shairi.
Ehe. Yeah.
Nikaona ya kwamba shairi ambalo niko nalo halihusiani na kilimo.
Ehe.
Ikanibidi niandike, na nilipoandika nikagani, basi nikapenda na kuandika, na ndipo nikaanza.
Ehe. Ehe. Hapo sasa nasauliza tu ni siku yenye ulipata kuandika, je, ni mbinu gani wewe ulikuwa unatumia haswa kuandika shairi lako? Ulikuwa unapenda kutumia sehemu kama hivi, kama kutumia makalamu ama unatumianga simu for instance, ama unatumianga makompyuta ili kuiweka tena maandishi yako katika sehemu pazuri ili usije ukapoteza?
Mara mingi nikiandika mashairi, mimi huandika, nina
Yes. Ehe, ndio.
kitabu, hupenda naandika kwenye kitabu, na pia nitaenda nifanye printing so that nikuwe na kitabu nimeweka na pia nina ile ya karatasi.
Ehe. Ehe. Ndio upate nakala mingi.
Yeah.
Na hapo tukizungumzia tu kwa kuwepo na nakala, Natumai ilikuwa inakupeleka ikuwe changamoto kwa sababu kupata hizo hela za kutumia katika kutoa nakala zingine ilikuwa inakuchangamkia, ama kuna mwenye aliyekusaidia sana hapo ili at least upate nakala nyingine, ama ni wewe mwenyewe ulikuwa unajituma tu peke yako?
Naweza sema wakati mwingine nilikuwa napenda kisenti sasa nikiuza kitu na najua ya kwamba nina mahitaji yangu.
Mhm, mhm,
Sasa nikiuza chochote kile naweka zile senti nikijua wakati ule ukifika basi nitatumia senti hizo.
mm. Wow, wow. Hiyo ni poa sana, hiyo ni nzuri. Ulikuwanga na hakika ya kwamba ipo siku moja nitakuwa nikitumia hizi hela zangu ambacho nimekihifadhi sana kwa miaka mingi katika kuandika nakala zingine. Na nikipenda tu ni mbinu gani wewe ulikuwa unapenda sana kutumia kuandika? Ulikuwa unapenda ukiwa mahali ipi ama ulikuwa mahali gani ili kwamba niweze kuandika kama ikiwa mimi basi niseme ili niandike ningependa tu nikuwe nimetulia kwa nyumba yangu nifikirie ni kama ninaweza kuwa nikiandika. Kwako je, ulikuwa unapenda kuandika ukiwa mahali gani ama ulikuwa unasaidiwa na nani?
Mara mingi nimekuwa nikiandika tu nikiwa kwa nyumba.
Ehe.
Ya mara mingi nimeandika mashairi yangu nikiwa kwa nyumba. Ni wakati mmoja tu ambapo niliandika nikiwa nyumbani kwetu ndio,
Mm. Nyumbani kwa mama. Yeah.
lakini nje kwenye benchi ambayo hiyo benchi pia ilikuwa imetoboka, lakini kwa vile nyumba imefungwa sikukuwa na mahali pa kuandikia na nataka niandike sasa hivi, baada ya dakika 2 naitwa jukwaani kwenda kukariri na sina pa kuandikia.
Yeah. Mhm.
Kwa hivyo ilinibidi niende pale nje palipo na benchi nyumbani nikaandika. Baada ya dakika 2 nikaenda.
Nikikumbuka tu ama nikijipeleka katika taswira yangu ni kwamba najiona kama hiyo sehemu ilikuwanga ngumu, manake ukiwa katika mahali ambao hauko stable, acha nitumie kwa Kisungu stable, and kuandika ushairi wako na pia unaongojewa sana ili kuenda kukariri, ilikuwanga changamoto mingi kwako, na bila shaka ulipokuwa ukiandika ni zipi zilikuwa zina mawazoni mwako, ni yapi yalikuwa yanakimbia huku? Maanake unakumbuka ukiwa ukiandika upate hakuna upate hakuna sehemu pazuri pako ili kuweza kujikimu katika kuandika. Wewe ulikuwa unaonaje kwamba naweza manage ama naweza topoa kweli kuandika ama sitaweza?
Hakika unajua kile kitu ambacho umeshawahi fanya na ukapendezwa nacho wewe binafsi na pia watu wengine wakapendezwa nacho.
Mhm. Yes. Yes.
Basi kwa vile pia ni kitu ambacho nimeanza kugani nikiwa mtoto, basi kwangu ilikuwa ni kama motisha.
Mm.
Kwa hivyo unapata wakati nataka kugani shairi, najihisi vyema. Kwa nini najihisi vyema?
Mhm.
Ule ujumbe hata kama unahusiana na jambo fulani, nina uhakika wanaohusiana na hilo jambo, watakaposikia mistari ile, basi watajifunza ama watahisi hapa nimekosolewa ama hapa nimeambiwa nifanye hivi.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo unapata nikiandika shairi nilikuwa sina ile hofu ya kwamba ama naogopa kutakuwa vipi.
Mhm.
Nilikuwa naandika nikijua ujumbe huu namtaka kama mwakilishi wadi wa kwetu, basi ajue kwamba tunahitaji hili litendeke.
Mhm. Yeah. Yeah.
Na kama ni kuhusiana na kiongozi fulani, basi nataka wale ambao ni wanavijiji wapate kujua ya kwamba hivi ama hili na hili limetendeka na kuna ishara mahali fulani.
Yes. Yeah. Kweli. Mhm. Yeah. Alafu nikikuuliza tu ni kwamba unajua wakati ulipokuwa ukikariri shairi lako mbele ya waziri, kuna sehemu nyingine unaona ni kama wewe uko sawa, lakini kwa mtu mwingine anaona kwamba haijakuwa sawa. Wewe ulikuwa unachukulia namna gani sehemu hilo, ama kwako mwenyewe ulikuwa unaona nimeitengeneza, nimeiandika shairi langu vizuri, lakini kwa mtu mwingine anaona kwamba hukuandika vizuri, kuna penye unapaswa kuiandika. Ulikuwa unaichukulia namna gani?
Haswa niseme mimi nikiandika shairi langu, kabla niende kulikariri na kuwaga nimepitia hilo shairi na Kwangu mimi, upande wangu, najipa tumaini na motisha ya kwamba kile ambacho nimeandika kiko sawa kabisa. Sasa hata iwapo kulikuwa na mtu ambaye anahisi kuna sehemu nilikosea ya kwamba sikufaa kuandika maneno haya, kwangu mimi hata nilikuwa nahisi ya kwamba kile nimefanya kiko sawa, kiko shwari.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, unaposikia ni kwamba mswada wa leo liko tamu, na bila shaka tuondoke kidogo tupate kupumzika kidogo, alafu pia turudi tuendelee na majadiliano yetu.
From the heart of innovation to the streets where dreams are built, this is Voice of Siga and it's Hustle Time. Every week we bring you real stories, real struggles, and the unstoppable spirit of everyday hustle. Entrepreneurs, creatives, students, traders, and change makers. This is your platform, your voice, your hustle. Tune in as we spotlight rising talent, dive deep into the world of side gigs, street business, digital grind, and what it really takes to make it in today's world. Don't miss Hustle Time Show, airing on every Mondays and Wednesdays, exclusively on Voice of Siga, where hustle meets hope. Voice of Siga, it's Hustle Time.
Bila shaka karibu katika sehemu ya pili katika mswada wetu wa leo, na ni kwamba mgeni wetu bado yuko nasi na yuko kutupasha mengi katika safari yake ya uandishi wa ushairi. Na bila shaka mgeni wetu siku ya leo ni kwamba nimefurahi sana kwa vile wewe unajikakamua, unajituma kweli kweli katika kazi yako, na ningependa tu nipate ka ujumbe kutoka kwako ni kwamba ni nani aliye ama tuseme tunaweza naweza kuuliza ni kipi ukipewa nafasi upate kushiriki na mmoja ambaye ni anashiriki katika upande wa ushairi, ni mtu yupi ambaye yuko katika nchi yetu ya Kenya ama pale nje ambaye unapenda sana kufanya kazi na yeye?
Hakika kwa yule mtu ambaye naweza tamani sana kufanya naye kazi ya ushairi, nina mmoja ambaye namfahamu kwa jina Agadia.
Yeah. Akadias Koha.
Yeah, huyo huyo.
Ehe. Yeah.
Yeah.
Yeye ndio mtu mwenye ni kama alikuwa anakupea hiyo hamu ya kuendelea kushiriki katika uandishi wa ushairi.
Ndiyo, ilifika wakati basi tulipojuana tukajipata sehemu fulani kwenda kukariri mashairi. Na basi mimi nikawa nimeandika langu na yeye pia akaandika lake. Na nilipendezwa zaidi na jinsi alivyoandika na jinsi alivyogani. So naweza fanya vizuri sana na yeye.
Ukweli. Kwa nikikupea sekunde ama sekunde chache tu unaweza tupea hata ka mstari kamoja ya shairi yenyewe ambayo ukiona kwamba ulisaidika sana wakati mlikuwa mnafanya pamoja na Akadias, ili kwa faida ya mtazamaji ajue kwamba wewe kweli mshairi ambaye ameivia.
Yeah, nina shairi ambalo linaitwa Our Destiny Connectors.
Yes.
Truly, if it were not them, we could be still struggling. But you know what? Painful tears have gone, and now tears of joy accumulating our hearts. And you know what? There is one thing that people doesn't understand. The difference between our destiny helpers and our destiny connectors. For our destiny connectors, these are people ordained from God to assist us reach our destiny.
How? How? Nikipenda tu kuuliza, who is your destiny connector?
My destiny connector is Madam Dorcas Keseli, Uncle Matthew Kiliswa, my mom Noel Kasoa, and Auntie Mary Nyangamtu.
Wow. Hongera kwa wale wote mmetajwa katika majina yenu, kwa kuwa nyinyi wenyewe ndio mmemfanya mgeni wetu wa leo afike mahali alipo. Hongera kwenu sana, Mungu awabariki. Na mgeni wetu wa leo ningependa tu nikuulize tu kwa ufupi, unatumianga ama ni kitu gani kimoja ambacho watu wengi wenye wanaoshiriki katika Hili kazi ya uandishi wa ushairi kukosea sana katika kuhusiana na mshairi?
Niseme kuhusiana na mshairi, sehemu ile ambayo anaweza akajipata kukosea ni kama vile kuandika ushairi kumhusu mtu na ukamtaja jina lake pia bila idhini yake.
Yes.
Haswa pale hupatikana linaweza likazua jambo. Haswa kama ni shairi ambalo linamhusu mtu, basi ni vyema kumweleza mwanzo kabla ya kutumia fahamu zake kama vile jina lake. Hivyo.
Okay, na tukikaribia kutamatisha ni kwamba kando na ushairi, kwa kuwa wewe ni mshairi, kando na ushairi una kipaji kingine ambacho watu wengi hawajui kwamba wewe unacho.
Kabisa kabisa.
Tuambie ni gani hiyo?
Mimi napenda kucheza. Wanavyosema yani in English kudance.
You are a dancer. Nilikuwa nadhani umesema kucheza, nadhani kucheza kandanda ama kucheza
Napenda ku I like dancing.
You like dancing.
I like dancing gospel music and unapata zile kama shuleni mko na music, mnataka kufanya drama.
Yes. Ukweli.
I really love it.
Ukweli.
Kabisa.
Hongera kwako.
Asante.
Mungu akusaidie tena unapoendeleza na kazi yako ya uandishi wa habari pia na mambo na kuimba ama kucheza muziki. Bila shaka mpenzi mtazamaji wetu, tumeshukuru sana kwa muda wako wa kujumuika nami katika mwanzo hadi mwisho ama tamati wa kipindi chetu cha leo ya Jukwaa la Vipaji, na bila shaka tembelea tovuti yetu ya Voice of Sika pale YouTube upate kusubscribe na hapo utapata uhondo kamili.
Asante.
Na hongera mgeni wetu kwa kutembelea leo, na bila shaka tumejua na tumepata ujumbe mwingi kutoka kwako, na Mungu akusaidie katika safari yako ya kupata mahitaji yako maishani mwako.
Asante.
Mungu akusaidie na akubariki.